Mimi nataka niwaambie vijana, ukiona mtu anakununua na shilingi 500 ati uende upigie mwenzae kelele, ujiulize maswali mara ngapi? Ulize yeye kwanza, bibi yake ako hapo, mtoto yake ako hapo, yeye mwenyewe ako na kiti, alafu anakudanganya ati wewe enda pigie mwingine kelele. Mimi nataka niwaulize swali. Kawanjiku akikuja na barabara, Ichung'wah akuja na hospitali, mimi nikuja na empowerment, mwingine akuje, si nyinyi wenyewe ndio mtapima? So mtu anawapatia pesa ya kugonganisha vijana wetu, mchukue pesa lakini muache kupiga makofi ya ukora. Tunakubaliana? Unajua mimi nilikuwa naona juzi wamepangia huyo Ichung'wah. Hii shida yote Ichung'wah anabeba si yake, ni ya William Ruto. Tusidanganyane. Kwa sababu yeye anasimama imara na yeye anasema ukweli. Hata kuna barabara mingi hapa Ichung'wah ndiye ameweka hapa, hata nyinyi hamna habari, kwa sababu yeye anasimama kidete. Kitu ya muhimu tufanyie watu wetu kazi. Tuombeane Mungu, familia yote ipate chakula kwa nyumba, watoto wetu waende shule, kila mtu akae vizuri. Lakini maneno ya kununuliwa na shilingi, sasa wewe ukinunuliwa unipigie kelele, mtu mkarabati tu kama mimi, mtu jua kali nilikuwa tu manamba, unafikiri mimi nasikia kelele? Si wewe utarudi tu kwako na makelele yako na changaa umenunuliwa. Na ndio unaona mimi naaminingi wa mama, unajua mama ni watu wazuri sana. Hata siku ya kampeni mimi napeanga wa mama pesa mingi kwa sababu mimi najua yao inafika nyumbani. Unajua yetu sisi wanaume tukipewa 1,000 lazima tupitie kwa kasa na tabu. Yaani kitambo tufike nyumbani tuko na 200. Lakini wamama ukipatia utapata nyama, utapata sukari, utapata kila kitu iko nyumbani. Ya mwisho, naibu rais, sisi ni watu wenu wa mkono. Sisi ni watu wenu wa mkono na tunawaomba tu nyinyi mpange tu uchumi huko juu na mpange hii maneno mengine huko juu. Hii ingine hapa chini mtutuma.